Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Serikali ya Kenya imeweza kushauriwa leo hii kwamba kambi ya wanajeshi huko Eldoret ianze kuzunguka mipaka ya Kenya huko Busia kufuatilia matamshi yake Muhoozi wa Uganda. Mhariri mahiri wa uchapishaji na mshauri wa kimkakati wa mawasiliano Barrack Muluka hatimaye ameongeza uzito wake kwa vitisho tata vya mitandao ya kijamii vilivyotolewa kwa Kenya na mtoto wa rais wa Uganda Muhoozi. Barrack Muluka amefahamisha serikali ya Kenya kwamba isichukue matamshi ya Jenerali Kainerugaba Muhoozi kama mzaha bali wanapaswa kuchukua hatua zinazofaa. Akizungumza wakati wa mahojiano ya kipekee na NTV Kenya leo hii, Muluka aliambia serikali ya Kenya kulinda mipaka ya Kenya na Uganda kwa kuagiza kambi ya kijeshi iliyowekwa kimkakati huko Eldoret kuanza kuzunguka mipaka ya Kenya iliyoko Busia ili kutoa ufuatiliaji na usalama wa kutosha. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya TV47, Barrack Muluka alisema hivi: The remarks of Kainerugaba Muhoozi are beyond a sick joke. This government must take the necessary actions. It's time for our military base in Eldoret to start hovering around our borders in Busia. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na ujumbe au ushauri wake Barrack Muluka? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.